Ya ile mambo iko inaendelea nchi, mambo ya impeachment, mambo ya judiciary. Ya kwanza nataka kushukuru sana kwa njia moja ama nyingine. Proceeding ile ilifanyika kwa Senate ina shida zake ambayo wananchi waliona, lakini naishukuru kwa kitu moja tu, walifanya wananchi wa Kenya wale wote walikuwa wanafuata kwa media, kwa social media, waliweza kufuatilia proceeding, na kila mwana Kenya ataweza kuamua kwa proceeding ile alisikia, kwa sababu it's so clear ile mambo yote ilikuwa inafanyika, it is unconstitutional, na koti imesema namna hiyo. Document kuchanganya, ingine kusema imetumiwa, na baada ya kutumiwa wale walikuwa wanakuja kutoa ushahidi hawakuji, but their document they were used. Kenyans, mmesikiza mambo mzuri, and I want to tell you, if we are not careful with this country, this country belongs all of us. Si ya mtu mmoja, watu wengi ama kabila moja. Na hii nitawakumbusha wana Kenya. Kuna msemo wa Kikuyu unasema kuna vita inakuja kusaidia. Hii vita inakuja kusaidia. Unless mjinga, kwa sababu you must interpret. Na mimi nauliza wale wako kwa vijiji, muache kuingia kwa ukabila. Ingia kwa sheria na katiba yetu ya Kenya. Kwa sababu sasa hapa naona kuna mambo imeingia ya ukabila ndani in a very big way. Before that voting, watu walikuwa na wengine wanaongea mambo tofauti. After voting, kuna wale wanaongea. Let me tell you, usikubali kubeboa kichwa yako ile Mungu alikupea na mtu. Think independently and watch properly. Kwa sababu kuna sababu ya kila kitu. Ya kwanza, kama sienda sana, nataka kuomba msamaha kwa followers wangu, kwa Kenyans. Nilikuwa na emotion kubwa sana jana. Na emotion yangu even kwa media, nikiona mtu ameuawa kinyama ama nione mtu hajiwezi, maskini na anaumia, my tears inakuwa karibu sana. And I want to repeat this. Nililia siku ya Ruto. I cried. Wakati nilikuwa naona kama anafinyiliwa. I cried na Kenyans, you know what I did. So for the President Ruto is not special also like Gachagua. What was done, nikiona Gachagua pia anafanya namna hiyo, inanigusana sana kwa roho, kwa sababu sitaki mtu akufinyiliwa na mtu mwingine ama na watu wengine. The way this thing was moved in assembly, the way it was moved in the Senate, na corruption ile inatumiwa, hata pesa ilitoka kutoka milioni 5 ikaenda mpaka milioni 8. I cannot stand on that. Ile miaka niko naye kukosa kusema kweli. Right now, haraka na mbio hii yote iko ni ya nini? We can remove Gachagua, but still the process, let it be clear according to the constitution na procedure. It's not the issue. Na mjue there is a problem. Kama watu wale walipitisha finance bill, watu wale wamepitisha kuimpeach Gachagua. If you cannot go home, you are home. You cannot go home. Inakusaidia na nini? Raia wale walikuchagua wanaanza kuchoma nyumba, kuchoma maofisi. The same people. Why are you fighting with Wanjiku? I think God helped me. Wale walitumia njia zao zote ya kunyang'anya mimi kiti, mpaka wale wako kwa serikali wakafanya hiyo yote ya kunyang'anya kiti. Mungu awabariki sana. Mlinitoa from nowhere to somewhere. I want not to be counted Kama ningekuwa saa hii siwezi enda kwangu nyumbani,